In as much as naandika hii shughuli, ule anaweza piga hii shughuli vizuri, ako na way in mind.
Najua nani ndio anapiga hii. Exactly.
Anajua ni aje, huyu ndiye atapiga hii shughuli. Unaona? Na pia ukienda pale aulalishi, unapiga shughuli yako unamaliza. Nikao sasa upate karao ako na gun. Karao akiwa na gun hawezi mlete ufala. Ama upate karao amevaa uniform na ako na gun na ako na crown.
Alafu kesho upatane naye kwa church.
Au, upate naye maandamano akiwa amevaa uniform. Ana deal na wewe because amepewa authority na hiyo ni duty na authority amepewa na law because ako na uniform, ako na bunde na ako na crown.
Hiyo ni duty. Kirauni.
So lazima hata kama anakujua, hata kama ni brother yake, atakwambia enda home. But kesho akitoa hiyo uniform ni mtoto wa kawaida. So when duty calls, una do vile duty ina determine.
By the way, hiyo crown ndio kirauni.
Crown.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe.
Yes.
Need to find more power in the way I be.
Hadithi, hadithi, hadithi njoo.
And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me.
Story hii utasikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondogoo.
I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.
Karibu kwenye Kings and Queens of the Screens, and I'm your host Obash, aka Baba Africa, au sio?
See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see matter of fact.
And in the house, it's still Sunday.
'Cause I'm my own worst enemy.
Ni shoot ya tatu, a beautiful evening, ama ni night side.
Only if I let it be.
And we have a legend in the house.
I can control anything if I can just think carefully.
He's an actor.
I control my destiny.
Amekuentertain since way back.
Deep up in my mind I manifest it.
He's an MC, legend, Maluku Buda.
Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind
Acha mbio zako.
Maluku kwa jamaa ki MC kwa sherehe Maluku. Ah, hatari, hatari, hatari. And he's none other than jina za ID, Jimmy. Welcome, bro.
Poa poa bro.
Karibu sana manze.
Asante sana bana.
It's a pleasure, man, having you.
Thank you man. Thank you, thank you.
Like the king you are. Karibu kwa Kings and Queens. Yeah, man.
Asante sana kwa hii opportunity ya kuniinvite kwa Kings and Queens of the Screen 254.
Yeah, man.
It's such an honor and I'm so happy to be here today. And also for you just taking time. But tumetafutana sana. We, mwaka.
Hii, oh, sana, sana, sana.
Ni mwaka kama miezi 6.
Sana.
Iko
I think kuanzia March.
March. But eventually every time unasemanga when the right time comes, I the Lord will do it.
Guru ana Mkuflix. Si Netflix, hiyo ni Mkuflix. Anasemanga time ya God ndio best.
Time ya God ndio best. Hata God mwenyewe husema when the right time comes, I the Lord will do it. So I believe in it time poa ya kumeet at this very set, alafu tuendelee. Asante sana bana.
Karibu. And mi ningependa tu ujiintroduce kwa familia ya Kings and Queens. Najua wengi wanakujua, but kwa wale ma new fans, because this is still an okay, ni 3 months but nasema bado ni new. Unajua bado ni mtoto amezaliwa kuna 3 months.
Na mtoto amezaliwa na analea lea.
Analelewa bado, unaona akona maneno mingi anajaribu lakini analelewa bado.
Okay.
So kunao bado mawalimu wanakuja nyumbani. Jiintroduce tuseme Jimmy ni nani na nimekulia wapi?
Well, yeah. Well, mimi najiita Jimmy Ouma ama Crotus.
Yeah.
Mi ni msanii. Mostly nimekuwa pale kwa Real Househelps of Kawangware. Kijana, mimi ndio naitwa Crotus Theophilus Abong.
Kiro?
Crotus.
Krotasi.
Crotus, sio Crotus. You are so erratic kama waya ya stima. Kwani ule maid ameenda wapi?
I fired him because he's very lazy.
Crotus is overworking. Mpaka unajua kizungu. That is where now nimekuwa msanii for quite some times, but sikuwa sana na feature kwa screen for long.
Yeah.
So I got an opportunity pale TRHK. Then you say once a soldier, always a soldier.
Always a soldier.
So if you're given an opportunity to be in a battlefield, you do your work as a soldier.
You soldier on.
Soldier on. So nikapata pale opportunity pale TRHK. So nika Ni kama pastor. Pastor ukimpatia Bible atakuquotia Bible zote.
Yes.
So msanii unajua ukimpatia opportunity ya kuwa kwa any medium or any space, ata make sure ame give all his best ama all her best to fit or to fill the like the objective ile inatakikana kwa at a particular time.
Wow.
Yes.
That's so nice. There's a question I like asking artists. Not for myself, because mi nimepitia hiyo stage, but for other artists or other wasanii ama actors. Ulikujaje ndo ukajipata kwa TRHK? Was it after, because unapata wasanii wengi, msee anataka nimemaliza high school, niende audition ya kwanza, nikuwe star. Then there is this normal process. Wewe wasa unafanya auditions, wasa unafanya set books, wasa unafanya ma stage plays, wasa una act kwa church. Una get? Ndio msee akuja apate breakthrough yake.
Exactly.
Wewe journey yako ilikuwaje?
Journey yangu ilianza kitambo. First nikiwa primo, nimesomea hapo Makongeni Primary. I think wale watu wanajua tulikuwa na drama club ya shule pale. Then kuna watu wananijua kama King Herod because that is the time tulikuwa tumeanza acting. So nilikuwa nimeangukia role ya King Herod pale primo. Ile instant ilikuwa ya King Herod, alikuwa amechukua wife ya brother yake, wife ya brother yake anataka oh sijui nini, mtoi wa brother yake anataka kichwa ya John the Baptist. Hapo sasa ndio acting ilianza. So after that sasa kitu kwa tunafanya, tulikuwa tunafanya community theater, right? So kumeingia kwa after shule and everything, so tukaingia community theater, mali tulikuwa tunatumia art ku educate wasee about HIV, hizo issues ka hizo. But siku hizi sikiagi watu wakibonga kuhusu HIV.
Hizo vitu bana mimi pia sizionangi.
Yeah, manze sijui mbona watu wamekuja kwa karelax sana.
Wacha hata HIV, hata kuna tuberculosis. Juu watu siku hizi wana abuse sana cigarettes.
Tuberculosis, tuberculosis, hizo ma hepatitis B, HIV,
Tuberculosis, HIV, zile vitu za primo zile za kisonono hizo manini nini.
hizo hakuna siku hizi, watu waongeleleagi.
Tulikuwa tunafundishwanga tukiwa class 4, mimi sizionangi siku hizi.
Watu waongeleleagi siku hizi, but by that time tunatumia art ku create awareness kuhusu hizi issues za society kama gender based violence or things like that. So tulikuwa na hizo community theater, tuna create situation, tunaenda kwa community, kama kuna issue wasee wana undergo kwa society, tunatumia art ku educate wasee, ku create awareness, manze kupiga wife si poa, hizo no my HIV, domestic violence or HIV manze ni ngori, lazima ukae rada, abstain or vitu kaa hizo.
Hizo domestic violence. Abstain.
So tulikuwa tunadu hizo vitu. So majorly tulikuwa tunafanya hizo through, haikuwa mainstream sana, but ilikuwa in terms of kueducate wasee kuhusu issues za life through edutainment.
Inaitwanga edutainment. Yes.
Exactly, that is the right word. So tukapiga hiyo shughuli for long, for long mpaka nikakuwa na ka small ka organization kadogo ka society, ka ku girls empowerment, using theater and things like that.
Yeah.
So after hapo nilikuja nikajipata sasa kwa TRHK, I think ni 27, 2017 or something, 2017 2018 hapo, sijui, but around that time ndio niliingia sasa TRHK.
Around that.
My main aim kuingia TRHK ilikuwa ni mimi nilikuwa character na kuja kuintroduce character mwingine, but unajua ukipewa opportunity ya kufanya kazi, you do it to the best of your ability. So mimi nikapiga shughuli, director akabambika pale, nikapata role pale sasa na ikastick mpaka sasa.
Na ikastick.
Nikasema, ah, ukipewa opportunity, opportunity comes once in
Na ulikuwaga mkali. Eh? By the way, wacha nikwambie, unaona?
opportunity comes once in a lifetime.
By the way, big up to kina by the way, producer wa TRHK ni kina nani?
Producer wa TRHK, Protel Studios.
Tote Studios.
Alafu tulikuwa na director, wale walianza TRHK kitambo walikuwa kina Abeli, Philo, akina Njugusha, watu wakatoka.
Abeli. Njugush.
So I think wali create opportunity ya wasee wengine kukam on board.
Unaona watu bana walitujengea sana corona time. Because hii time ya corona unajua ndio time Maisha Magic ilikuwa inaangaliwa sana.
Ilikuwa iliangaliwa sana. So hiyo time ndio tulikuwa tuko hapo hivyo. So kina Abel vile walitoka, hao ndio mapioneers, si ndio?
Crotus ni mkali kwa show. Ameenda ametukana Kerote, amemchapa kofi. Eish.
Sasa
Huyu mbabas ni mkali bana.
I think ni character tu ama role ile msee role ilitokea. So role ilikuwa ya ukali. Yeah.
So lazima tu you do your due diligence kama msanii ama kama mtu amepewa opportunity ya kuchapa shughuli yake.
Yeah.
So hata hiyo role ya ukali ilikuwa tu iko ni role ya ukali, kamera ikipigwa, tukisema action, lazima uchape kama wewe. Tukidecharacterize unarudi tu na normal person. But I really enjoyed that because hata mi sometimes mpaka ilikuwa nafika point naambia msee, "Manzee, hii si ukweli, yeah. Siko serious vile ni tuko act tuna act." Unaweza bonga na msee, msee una or alternative, una meet na msee mara ya kwanza kwa amjai meet naye kwa set, but vile unapiga kazi mpaka una msee, manzee amepanic.
Umekuwa Amepanic anaona, huyu jamaa bwana nenda kujifokea.
Nikamwambia, "We, hii ni kuact, tuna act character."
Relax.
Kamera zikishaambiwa it's a scene, kata, tunarudi back to normal. Yeah, so I think hiyo ni ilikuwa part of hiyo entry point yangu ya
But I think your character inakufit because apart from hiyo kupiga Crotus kwa TRHK, umekuwa kupiga OCS.
Pale undercover.
Undercover OCS. Piga maorders mavijana wanachoma bana.
Ah, but then if ni mi husema ni it's such an honor kupata opportunity ya either writer akiwa na akiandika na anajua character ya msee, anajua ni aje, in as much as naandika hii shughuli, ule anaweza piga hii shughuli vizuri, ako na way in mind, anajua ni aje, ah, huyu ndiye atapiga hii shughuli, unaona.
By the anajua karakta yako bas. Najua nani ndio anapiga hii. Exactly.
Na pia ukienda pale aulalishi, unapiga shughuli yako unamaliza, because I believe we are tukichapa shughuli, tunachapaga shughuli, kizungu semaga lasting impression. It is something that will last forever, an identity.
Yeah.
Even if somebody anakumeet, anajua, ah, huyu msee kuna distinct fulani, ama unajitoa kwa hiyo group, ah, wewe ndio ulikuwa unapiga hiyo shughuli, mbona ulikuwa mkali hivyo? But akikuja kupata in real life, anapata manzee, huyu msee ni msee ametulia, huyu msee ana noma.
Umetulia na mambo eh.
Nikao sasa upate karao ako na gun, karao akiwa na gun hawezi mlete ufala, Ama upate karao amevaa uniform na ako na gun na ako na crown.
Eh. Eh. Alafu kesho upatane naye kwa church.
Au upate naye maandamano akiwa amevaa uniform, anadeal na wewe because amepewa authority, na hiyo ni duty na authority amepewa na law, because ako na uniform, ako na bunde na ako na crown.
Eh. Hiyo ni duty. Kirauni.
So lazima hata kama anakujua, hata kama ni brother yake, atakwambia enda home, but kesho akitoa hiyo uniform ni mtoto wa kawaida.
Eh.
So when duty calls, una do vile duty ina determine.
By the way, hiyo crown ndio kirauni.
Crown. Hiyo ndio kirauni, yeah. So I think hiyo ina lazima ukuwe tu na kitu fulani ile ita stand out. When all is said and done, kuna kitu msee anaweza identify na wewe.
Yeah.
Juu ukipewa opportunity ya kufanya kitu, lazima uache hiyo lasting impression. Ni aje, I was here and I made a statement.
Ni kama zile za cell.
Msee andika hapa hivi, I was here.
Jimmy was here. Ama boarding school kwa dom.
Nani was here.
Obash was here.
Bash was here. So hiyo inaonyesha hata ukitana na msee randomly tu, msee anakuita Crotus, unajua,
Huyu msee ananijua from time fulani
msee ananijua from ana identify na mimi na whatever, either juu kuna kuwaga na two sides of whatever you are playing.
na nini fulani.
Kuna kuwaga na the positive side and the negative side. Always, si kila mtu angaliaga the positive side. Kuna mtu anakuchukiaga tu kwa scene, unaona, kwa role tu akiona, ah, huyu msee simpendi.
Ni nature tu ya binadamu.
Kaa kuna msee alikuwa ananiambia mimi sikupendi juu kwa scene tu, mimi sikupendi, but when we met alikuwa ananiambia mimi sikupendi, yani kwa screen ananichukia vibaya sana juu na kati ya Nkirote na alikuwa maybe crush wake.
Kwa scene. Walai. Oh, yani akikuona kwa screen oh, eh. Oh, jamaa wewe ni mkali nini?
Sasa mimi sikupendi, but vile tukutana naye one on one, anakuja anasema, ah, kumbe ni job tu. So alikuwa na expect vile tutakuwa, yeah. So nakuwaga hivyo, yeah.
Oh. Ah, hiyo ni fiti. By the way,
So hiyo ndio journey vile ilianza mpaka tukafika mali tuko saa hii. Na I'm so grateful to the one who gives people talent. At least ametupatia talent, tuka make sure pia ametupatia wisdom. Ile ukipewa opportunity ama ukipewa chance ya kuperform, anakupatia wisdom ya kujua vile una maneuver, because vile script waga imechorwa, unaweza soma lines, right? Unaweza soma line kama tunasoma news. Unajua news presenter, inaitwaga hiyo kitu ya news, Prompter, teleprompter waga pale.
Inaitwanga teleprompter. Sawa bigi.
Teleprompter waga pale. So unajua unasoma vile teleprompter inasema.
Karibu niseme screen, nikasema ndachoma, nikameza mate.
But unaona sasa ako limited na teleprompter. Ni aje?
Unaona msee anasoma hivi. Katika kiwanja alafu unaona
So yako limited na hiyo.
unashindwa,
But unaona sasa kaa wewe, kaa sisi sasa ukipewa script lazima ukuwe creative.
Lazima na sasa uko nayo kwa brain na uisomi mahali.
Una internalize, au usomi mahali una internalize, una take hiyo life inakuwa yako sasa. Unajiacha kuwa kama mimi ni Jimmy, najitoa kwa Jimmy sasa na kwa character ya OCS.
Sasa mimi niko kwa hii character sasa mimi.
Mimi sasa ni OCS. Yeah. So within that period of time una shoot the scene that you are shooting, you're not yourself. When your character inapiga shughuli.
Napenda kuuliza hii swali. Sasa hujai toka set ukaenda home ukajipata bado uko ndani ya OCS ukiwa home?
Kuna kuwaga na hiyo time unajidanganya.
Umerudi mtaani unadhani bado uko kwa ile character.
Akili yako inakudanganya wewe ni karao unapatia watu orders.
Unaanza kusema, we toka, we, leta hiyo, to hiyo nini kwa meza.
Kuna instant fulani nimekuwa tao. Na niko na best mwingine karao. Tunatembea naye hivi. Tunatembea na karao. Sasa vile tulienda naye tunatembea karao ka ama junior wanatokaga recruit hao. So vile nilichomoka hivi niko nayo karao amefanya hivi. Huyo karao mwingine anambia wacha, huyu ni raia wewe.
Si angewacha ung'are tu.
Mimi mazee huyu jamaa alikuja akainuka hivi, unajua ukauka hivi.
Niko anakauka.
Akasema wewe huyu ni raia. Kwa karao huyu. So pia nilikuja nikarealize kitu moja. Pia vile mtu anaadresiwa in terms of costume wise. Juu unajua ka audience wakiwa pale nje haizi differentiate katikati yako na karao. Kuna msee anajua hii ni acting na kuna msee tu anajua huyu msee ni karao.
Kuna wasee bado wajuangi.
Unajua kuna msee siku moja alitoka mbio. Nilikuwa nimeenda kucheki best yangu fulani. So I think stima zika lost. Right? So stima kulost kwa nilikuwa nimevaa jako ya leather. I think ataona hii ni nini na acheke sana. So vile tunapanda stairs, stima zikarudi.
Akaona pa.
Tukapata park kwa stairs, tukapatana hivi.
Ai.
Jamaa katoka mbio.
OCS ndo huyu.
Akaingia kwa keja. So huyu neighbor wake akarudi kwa neighbor akamwambia, "We, kwani huyu mtu nishaionana naye mahali ni kama nilimpanga." So na kuna wasi wanaonaga wana relate na hiyo character vile wanakucheki. Yeah.
We?
Unasema tupige tot kidogo.
Cheers.
Hii ni maji lakini.
How is the journey so far?
Well, the journey so far, it's not an easy journey. Inataka mtu ako patient, uko determined, na you know what you want. You acting, nimekuja kurealize na kitu moja, it is not an instant thing. But as at now na social media, vile social media imetokea, si kan like hiyo time tuko tumeanza kupiga shughuli, na wengine pia wanaweza relate now because kila mtu ako na different stages zake za journey ya acting ama journey ya life yako. Hauwezi jicompare na msee mwingine. Kwangu naweza sema the journey has been not that, wanasemagaje, smooth, but at the same time unapata kuna vile God tu grace yake na favor yake inakufanya unafika places zile uko na expect utafika na acting.
Smooth.
Unaona, there are doors that are opening and there are people you are meeting in this life that you never thought you'll meet them, but because of what you are doing inakuopenea hiyo door ya kukutana na wasee. Kuna wasee nimekutana nao kwa hii life wale sikuwa na imagine kukutana naye kama wewe sasa.
Oh, kwani mimi ni mzee?
Wewe pia uko kwa hiyo list ya wasee wa nguvu.
Oh.
Unaona? Because inakupatia opportunity fulani, because inakuopenia door ya ku mingle na wasee na pia ku learn more from watu.
Yeah. True, true.
Yeah, because msee ana identify na wewe kulingana na vile umembamba. So anakuhold in high regard kulingana na kazi ile unafanya.
Yeah.
So unapata unakutana na wasee wengi sana. Because sometimes unaenda place manzee unapata msee ana, oh, Crotus, oh, Crotus.
Unajua ukiwa mtu hii kitu inakupanda kwa kichwa, inaweza kupanda ujione wewe ni mtu wa maana sana. Unaona? But unapataga hao watu wanakuita ndio watu wanakujenga.
Eh, true.
Yeah, so the journey has been not easy, but tumekuwa tukitembea tu pole pole. Juu najuaga wanasemaga kuna saying husemaga si you learn new things every day. Right? Hata acting, hii job tunafanya ama hii usanii tuko nayo, every day you learn a new thing as you meet new people. Because we are not hatuko kitu naweza kudanganya you are perfect, but you are not perfect. It is the people who makes you become whatever you want to become. And again, you learn from people vile watu wanarelate na wewe. Unaona? Msee akirelate na wewe na discipline na heshima, amekuwa na heshima, inamaanisha ile job unafanya ni job ya heshima.
Ya heshima.
Unaona? Unapata unakutana na madoctors, ma lawyers, wale wako hata more educated than you, but when you ukikaa nao mko the same level.
But anaku
Ujua najua huyu msee tuna appreciate job anafanya. Yeah. So journey imekuwa hivyo.
Wow.
You learn new things every day. And you meet different people every day, both educated, watu wajasoma. But you know, kitu nikuja nikarealize kwa hii life, we are all the same. We are all equal. Vile God anatuona kwa eye yake, we are all equal. Unajua mbele ya God hakuna lawyer, hakuna pastor, hakuna nani. Sisi wote ni watoto wa God.
You are people.
Na God anata grandchildren. We are all children of in as much as ni mzae, God ana grandchildren.
Eh, gani? Grandchildren, grandchildren, children, wote ni watoto wangu.
Hakuna grandchildren, hakuna great grandchildren mbele ya God. We are all children of, whether you are the king of England, whether you are the queen of England, whether you are president of the United States, whether you hold the highest office in the land, you are a child of God.
God.
Na mbele ya God, God akuonangi kama king, anakuonaga kama wewe. So nikakuja nikaona hii usanii tuko nayo, sometimes you meet people who identify with what you are doing. Unapata msee wa nduthi. Msee wa nduthi manze anakupatia chronology ya shughuli yako. Anakuambia, kuna siku uliambia Nkirote hivi. Mpaka anakukumbusha hata ukumbuki, anakuambia, hii ulikumbuka lini?
Na wewe ukumbuki.
Anakuambia ndio hii kwa YouTube ulimwambia hivi. Na huyu msee akikuona anafurahia sana. Unaona? Na kuna lawyer utapata yeye anakumbuka a big English word uliata.
Ulisema.
Unaona? So hao wote ukutana nao unapata lazima unajua vile una relate nao.
Lazima uje vile una relate nao. Usiweze kusema wewe unaniambia nini.
Hapana. Kuna time nilikuwa kwa super. Alafu kulikuwa na mother alikuwa na ball. Huyu mother alikuwa na ball sort of kadem, si kamadha. Ni kadem kalikuwa na ball.
Kama dhakadem.
Kadem tu na ako na hazi yake. Na wase walikuwa wamekosana. So hii supermarket waliingia nikawa sikizani. Unapata hiyo story? So dem kila mtu ana shop kivyake, watu waongeleshani, wanatoka kwa hao hawataki story. Unajua dem akiwa na ball nini nini, kuna hiyo issue. So dem akaniona kwa aisle. Akapiga hiyo trolley hivi akakuja mali niko. So hakuwa anabonga na hazi. Ilikuwa ni ile kufunga gari toka pap pap. Hazi akaniona pia dem tukabonga, dem alikuwa amebambika. Hiyo time ametoka kwao kama wameingia tu kwao wanaenda super bongi. Unajua dem ako na ball nini nini. Sasa dem akaita hazi yake, babe, do you know this guy? Yeah, I know this guy. Babe, tukabonga tukacheka. Imagine wakuwa wanachekeshana kwao kwa sijui ni 2 weeks or something. Hapo akacheka. Dem akachangamka nini, dem akatuacha. Unajua hazi alirudi hivi. Akaniambia mazee umeniokolea wewe. Huyu dem akona tu kwa tunabonga. Unaona? So kuna vitu zingine unapataga kama msanii kuna challenges za life zinakugongaga noma sana. Ukiwa hata alone, of which I think you understand. Kuna time unakuwaga una feel frustrated na life. Unajua kwani naenda wapi? But the moment unatoka nje, unakutana na msee, ana meet na wewe manzee, anacheka, inakupatia reason ya ku appreciate everything that you have in life.
That you have done, yeah.
Because huyu msee labda kuna situation fulani alikuwa nayo, ama kuna decision alikuwa anaenda ku make ya kumalizia life, but vile amekucheki na umerelate na yeye na akacheka, kuna kitu umechange kwa life yake. Yeah. So journey imekuwa journey ya kulearn Kudeal na wasee.
Sasa inamaanisha we Bigi, inafaa wasanii wakuwa wanapewa allowance ya therapy.
Si ndio?
Yeah, because if you can save someone's life, hii ni kitu nimesikia by the way kwa shows mingi, podcasts, hata kina Beli, kina Obina, hadi show na checkingi za New York, kina Carlos Miller, kina DC Young Fly, kina Kevin Hart.
Eh. Kevin Hart, nani wote.
Hiyo ndio inakuanga bottom line. Mimi hata nilikuwa nataka niache hii story, lakini sijui nikaenda kubuy kitu kwa duka, msee akacheka.
Yeah.
Akarudi kwa
Akarudi kwa normal life. Unapata?
It's a therapy, man.
Ni therapy, ni therapy.
Sasa unafaa kuona vile KRA inapewa 16%, kwa hiyo 16% nafaa tujengwe hiyo 1%.
Tunafaa kujengwaga. Tunafaa kuongezwa 1% ya kuchekeshana.
Hiyo tu 1% tu kwa hiyo 16 tupewe. Tusitena tusitenge, tuenze tu na hiyo 16.
Wabaki na 15. Juu unapata kuna time fulani bro wangu alikuwa msick. Alikuwa na sijui ni cerebral something kwa brain. So ilibidi ikakame up kwa ikuwe tumor. So tukampeleka hosi fulani hapa Bomet. So vile tulienda mara ya kwanza, so akishaadmitiwa anze akaingia kwa akafanyiwa surgery nini, so tunaenda kumcheki. Ndio usanii ni therapy.
Yeah.
Yes, so nakamkwa hiyo point ya usanii ni therapy. So hiyo place tunapata manzee wasee ni wasik, msee ana hope. But in the middle of that msee anakuona anabambika. Unaona?
Yeah.
So unaona hiyo kidogo tu amekuona na hiyo encounter amekuwa nayo na wewe, unapata msee umechange life yake for long. Juu alikuwa na stress fulani, but vile amekucheki mara kana kukumbusha Kirote ako wapi?
Yeah. Hadi anasahau ile ugonjwa.
So inabidi pia wewe sasa unampatia hiyo hope. Juwezi jua labda hiyo maybe ndio process yake ya kuheal. Yeah. So hata kusema wasanii wapatiwe kwa hiyo 15 16% hiyo 1.
Wapatiwe hiyo 1. Hiyo tu 1.
Na sijui kama hawezi kubali, wanatutakia.
KRA tu wako wanatenga tu 1 ni ya therapy. Because hata kwa ukiingia parliament wase wako hapa.
Yeah.
Ukienda kila mahali wase wako hapa.
Ni usanii.
Nini wanaona nini?
TikTok ingia wanaangalia entertainment.
Si wanaona wasanii. Hey.
Entertainment. So hiyo ndio kitu nilila nayo hata place mob ukienda, uende labda shule.
Hadi siku hizi kuna nini fulani na trending TikTok ati Kanairo kukuwa na depression ni kujitakia.
Yeah. Juu unaweza cheka ukitaka.
Unaweza ingia hapo uone content ya Nadine.
Alafu wasanii pia wamekuja point ile design yaje, it's a free market. You can do your thing, you can post it. Inaweza pata msee ule ana watch.
Ndio kuna kijana anaitwa Mbili Mbili. Ah, huyu jamaa amenibamba sana.
Juu sasa hakuna kaa kitambo ati lazima ukue established, uko nini, uende KBC, uende wapi, hakuna.
Ati uende KBC, uende KNTV nini?
Sasa unaweza, kuna hizo medium za, I mean, za ku showcase, ya ku display talent yako.
Display talent.
Ile msee anaweza identify na talent na content yako ama craft yako na inambamba na ana subscribe kwa whatever you're trying to showcase.
Yeah.
Yeah. So siku hizi tuko na freedom sana, si ka kitambo. Yeah. Na pia kuna challenge kwa wasee wa kitambo, wazae wengine wale walikuwa wamepiga shughuli kitambo, labda akuagi TikTok akwini, so inakuwa bado ni challenge. But all in all tumefika point ile ni aje entertainment iko hapa. Hii gadget ndogo tuko nayo ka simu, hii ni world mzima tuko nayo kwa mkono. Yeah. Hii ni kicheko, hii ni dancing, hii ni nini. Musician anaweka music yake hapo, unachangamka nayo.
Bado ni news.
Actor na news, yani hii kitu uko nayo hata kwa bedroom umekaa hivi, but umebeba world mzima kwa mkono yako. Yeah. So unapata usanii inafanya msee manzee kitu ina run world saa hii. Na hii situation tuko nayo ya sijui mental health and everything. The only thing that is making people up ni social media na usanii. Sometimes unajua mi ucheka alone nikiingia labda kama X, TikTok, unaona comments za wasee kwa kitu mazee, unapasua peke yako mpaka unashindwa ni aje.
Unacheka tu.
By the time una realize umefikisha saa 4 usiku, una doze. Kesho asubuhi ukipata nayo hivyo hivyo. Yeah. Sasa pata ni medium fulani ile inasaidia wasee to keep people going.
Yeah.
Yeah.
There's this question that I really wanted to ask you. Have you ever been auditioned for an LGBTQ role?
Yeah, I've never been auditioned to sijawahi ku audition kwa LGBTQ role, but nishai meet beshte yangu, ilikuwa tupige naye project fulani. Sijui hata utachukuliaje. Maybe atasikia. But akaniambia ni aje. Mimi nimemeet na msee, you meet people.
Yeah.
Yeah, with whatever we are doing, someone will call you, ni aje, kuna shughuli nataka tupige na wewe.
Mm.
Come to meet tubonge.
Yeah.
And ndio juu ya progress na kuendelea na life, lazima uende usikize ni nini unataka tufanye na wewe Bash.
Mm.
Bash unaweza niita uniambie ni aje, kuna shughuli niko nayo, kuja tuone.
Mm.
So there's a guy akaniita akaniambia, haya come tubonge nini, tukabonga, akabonga piga mashughuli zake, baba baba, tukapiga meeting, So utakubonga jioni anapiga ambia unajua ni aje. So kwa hii project kutakuwa na stories za LGBTQ, of which tunaweza sema kila msee ana decide whatever he wants to become.
Mm.
You cannot condemn anyone of whatever he wants to become or everything.
Yeah.
But akaniambia ni aje, unajua hii lazima utakuwa na engage na msee wa magay or something. Nasema, oh, okay, I'll get back to you.
Mna engage in which way?
Sijui sasa alikuwa anataka tu engage.
Maybe ilikuwa kubonga tu
You never know, msee kama haja kuopen up. Unajua kuna yeye kuopen up, msee akwambia ni aje, nataka udu hivi na hivi, utakuwa unadu hivi na hivi na hivi na itakuwa hivi na hivi na hivi, terms of engagement, because again you can't engage yourself mali hakuna terms of engagement.
Yeah. Mm.
Yeah.
True.
Kuna terms of engagement, ni aje tunapiga na wewe shughuli, hizi ndio engagement, hizi ndio terms za engagement mimi na wewe. 1 this, 2 this, 3 this, 4 this, 5 this. Ta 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 ta. You agree? Sign hapo chini kama umeagree. So James anaku approach, hakuna terms of engagement, hakuna rules of engagement.
Ni kuongea tunaweza enda huko usikie umebadilishwa.
Ni kuongea, unaweza ingia manze bro.
Kumbe wewe ndio dem.
Bana.
Uvalishwe skirt. Mm.
Najua nimefika hivyo. Of which hatuna discrimination kwa whatever people are doing.
Yeah. Mm.
You do whatever you do. If it pleases you, that is your space.
Your space. Mm.
Unajua sahii tukiachana hapo, utaenda keja yako, ndaenda keja yangu, nitakuwa na mind yangu, nitakuwa na thoughts zangu. So zako ziko zinakubamba, design ya kubamba, wache kubamba hivyo inakubamba.
Mm. True.
Yeah, but kuna time inafika sasa lazima ujue where do you stand in terms of everything. I think hiyo ni challenge kubwa sahii kwanza with what is happening all around the world, right? Because kuna hii kitu inajaribu kuadvocatiwa. Unaona? So if you want to get yourself into it, wewe nayo. But there, lazima pia kwa hizi shughuli zote tunapiga lazima uko na stand. What do you stand for?
Mm. Yeah.
Unastandia nini?
Mm. True.
Juu haufai kuwa tu wewe una move tu twende twende.
Kama bendera twende.
What do you stand for? Hapo ndio sasa unaweka ni aje? Sawa, hivi ndio hii ndio job na do, but hapa sipiti, hapa sipiti, hapa sipiti hapa. Yeah.
Now that you have talked for vile msanii anafaa kustand before we finish this show, ningependa tu ueducate wasanii because wewe umekuwa kwa hii stuff for so long, and the reason that you are still there is because you have the discipline and you know where to stop and where to begin. Hebu tu advice wasee pia wenye wanataka ku engage in this industry.
Ile kitu naweza sema, hii ni job ka job yoyote.
Mm.
And when you are employed, maybe kuna umepewa unaona ka daktari, kuna code of conduct ya daktari.
Mm.
Kuna vitu ka dokia hufai kufanya. Kuna code of conduct ka mode ama lecturer wa uni or everything.
Mm.
Kuna code of conduct. Pia sisi tunafaa kuwa na code of conduct. Design ile, there are things I'm supposed to do and there are things I'm not supposed to do.
Yeah.
There are places I'm supposed to be and there are not. But you know, life pia inakamigi na surprises zake. We learn as we unajua mtoi ndio mwambie we acha kucheza na moto itakuchoma.
Mm. Mm.
Katoto katakuwa curious. Kataenda kwa kiberiti. Sia, ikimchoma tu hivi hata waishika kiberiti tena.
Sasa jana my daughter anaitwa Africa, mamake ametoa sufuria ya ugali ameweka hapo kando. Si nilimwambia ashike. Mtoi mwenyewe ameenda tu ameguza, ndio imetoka kwa moto.
Yeah. Hata waishika tena.
Ameshinda hivi.
Hata wai.
Leo ameamka, nilimwambia mama itapona. Wewe tulia tu, itapona. Lazima juu umeshika, lazima ikae kae bana.
Unajua, I think understanding yangu, nature ya binadamu, ukikatazwa kitu unataka ufanye.
Ndio unataka uifanye.
I believe tukiwa watoto tuambie usinambe sukari, unasema ai, mafala wanatuonaje?
Piga kijiko.
Unapiga kijiko yako rasmi uko hapa tu hapa. Ndio ulilamba sukari, unasema kuna madhako anakuambia usiende usiku, usiende mahali usiku. Unaambia huyu madha kwani anatuona sisi ni wakina nani? Unaenda. But the moment unagongwa na kitu ndio unakuja una realize we kumbe nilikuwa naambiwa ukweli.
Ningekubali.
So hii usanii inataka patience na humility ingine ile sijui msee anaweza akiwa akwa ya kutoka wapi. Na pia number 3 inataka lazima ujue vile unaweza ingiana na watu kwa society. Because ndio wewe ni msanii, maybe umejenga jina kubwa huko nje, but kwa surrounding hautaishi kwa isolation, utakuwa na associate na wasee. Juu sahi wewe unaweza njua ka Crotus, hatujai meet na wewe, haujui background yangu na hujui mahali na stay. Kuna msee tumegrow na yeye ama msee nimestay na yeye, yeye hajui mambo ya Crotus, yeye kuna jina yangu ya mtaa anajua.
Yeah.
Unaona? So yeye association yangu, I mean, Kijaluo nayo. Association yangu mimi. Association. Association. Association mimi yangu na yeye ananijua kama huu ni ule msee wa mtaani manze.
Huyu ni boy wangu tumegrow na yeye.
Wacheni hiyo mambo mnaniambia. So inatakana pia unajua kubalance. Ni wapi utadu hivi na ni wapi utadu hivi. So noma sana sana kwa ni I think kitu imekuja sana ni kuna kakitu kamekam, kakiburi kengine kamekamia wasee. Hiyo tu ikiweza toniwa down mambo itakuwa sawa. Because hii ni kazi kama kazi nyingine. Hii ni kama shopkeeper hapa mtaa. Unajua shopkeeper kazi yake ni kukuzia mkate na maziwa na unga na everything. So shopkeeper hawezi kuletea story yote. So hiyo mi weka hii job ni kama hii job ya usanii. Naweza manika nani? Ni kama mtu ni kama ule attendant wa kisiagi. Attendant ajuagi wewe umetoka wapi, bora mmeleta unga mnasiaga.
Wewe mbona umeleta unga? Siaga vizuri.
Na bei ni ile ile.
Bei
Atakufanyia hivi papa pa igonge gonge unga yako itoshe uende. Hata kama ni MP anaenda kula hiyo unga, hiyo ni shauri yenu huko.
Ya jali.
Yeye bora amekusiagia. So that is how usanii is. Yeah. So we mtu akikam accept msee vile yako, deal na msee na decorum na respect, because you never know tomorrow. You change someone's life. And then kitu ingine ni hii ngori si ndio tumejiletea ya kuwa msanii. Ngori ya kuwa msanii wewe ndio umejiletea. So msee akimeet na wewe haufai ku treat msee na madharau.
Yeah.
Hii ni ngori wewe ndio umejiletea.
Ni wewe umejiambia, wewe umejiwekea huko nje ni mimi msanii.
Mimi ni wewe ndio umejiletea hii ngori.
Ungesema wewe ni msanii basi tungekuwa tunakusumbua.
Mtu angekuwa anakufuata, mbona mtu afuatagi hata mtu wa mkoko? So hii ni msalaba wewe mwenyewe umejiletea. So hufai hata ukitembea tu umevaa kofia unajifunika sura, what for? Unajidisguise kwa nini? Of which it depends pia vile msee anajibeba. But kuna point inafika ya inaweza iko na two way. Kuna point ya security in terms of unataka maybe unajua the moment kuna place ukifika pia kuna maenemy una gather ukienda nao. So there is a way you must make sure that you protect your identity, right?
Yes.
But sasa hiyo in terms of security, si kila mtu anakupenda.
Si kila mtu anakupenda.
But on the other hand pia lazima ujue hii ni ngori wewe ndio ulijiletea. Kuna boy tulikuwa naye fulani, so tukiwa tao tukipiga TRHK nini nini, ati wewe vaa kofia. Oh, watu nikamwambia bro, mi sina ngori na mtu. Yeah. Hii msalaba mimi ndo nimejibebea mwenyewe. So najificha kwa nini?
Yeah.
Yeah.
Ai.
Juu wewe ni mtu normal kama watu wengine. There is nothing special about out of 57 million Kenyans, ni wewe tu God amekuchagua akakupatia hiyo favor na grace ya kuwa msanii na kumake sure that whatever you are doing transforms someone's life and people love what you are doing. So hakuna haja vile utajidisguise mbele ya watu.
Sure.
Yeah. For security purposes, si kila mtu anakupenda. But on the other hand, lazima pia mtu ajue hapana. But unaona saa hii vile kume happen pia nikicheki recently, Maybe ndabonga sana ama maybe ndabonga kidogo, but imekuwa ni kama we owe people. Ni kama nakuowe wewe kuwa fan wangu. Unanipata?
So ukipatana lazima nikulipe.
Na wewe lazima ni ujue umepatana na mimi. Lazima ujue. There's a time nilikuwa napeleka bro wangu airport hapa hivi. So kuna tu jamaa famous guy hapo. Alikuwa na die for recognition. Lakini hakuna mtu anakunotice bro airport huko. Anazunguka hivi sasa. Tunaambia bro, unajua huyu mzee? Ndio, oh, namjua. So kuna ile this is the cross that we mwenyewe ulijipea. So ni kama teacher wa shule. Watu wangapi wamepita kwa mkono yake wakiwafunza?
Yeah, wengi sana.
Wengi sana. So usanii wa hivyo, but tumefika hiyo point ile inatakana wase watu, mtu anaona it's favorable msee ku worship, of which that is a very bad humble, because Bible anasema weji humble tu, God ataku.
Akulift.
And then ukiona msee ana pride inainuka, jua if you ukipride ukienda juu, that's your way down. So ile advice naweza pewa wasanii ni aje tuji, hii ndio kazi yetu. Tuko kama ma lecturer, mamode, ma shopkeeper, kila mtu ameshikilia sekta yake.
Kita yake.
Pia sisi tushikilie sekta yetu, tuna hiyo favor God ametupatia to make sure tuna transform life ya wasee in a positive way.
Yeah.
Yeah.
Your social media handles.
Yeah, social media handle yangu.
Social.
Social media handle yangu pale TikTok najiita Mzee Crotus, YouTube Mr. Crotus, Instagram Crotus 254 na Facebook Crotus_TRHK.
Kwisha.
Yeah, utanipata.
Yeah, man.
Namba yangu ya M-Pesa pia mkitaka patia namba ya M-Pesa, but huyu hata tukichukua tutachukua next time namba ya M-Pesa.
Peana hapo namba bwana. Ah, weka man namba, weka namba. Tunaweka kila kitu hapo. Hakuna kusema ati nilienda alafu sasa ndo ile kwa ile next shoot.
070 Kakaru ni so hatufichi namba siku hizi, kila kitu iko open. 0703 728 840. Ukinipigia unanipata live and direct.
Wase wa support, wase wa support usanii, wa support talent. Just as you have heard. Mafans ndo maboss wetu. Na tuwezi wadharau ama namna gani? Fan mmoja wa pili wa tatu inafanya tunafika million subscribers, tunafika hizo views na hizo views ndo tunatupatia unga.
Ehe. Kabisa.
So manzee msi hate.
Yeah.
Mali mtu amefanya mistake tunatuambia tunarekebisha. Ndio juu sisi tunataka kuwabamba. The main reason we are in front of the cameras is because we want to bring live visual.
Exactly.
Si ndio?
Exactly.
Yeah. So it's been amazing. This is our last episode today. Kings and Queens 254. Na tunashukuru sana. Please keep subscribing, liking, commenting and sharing. Hii mwaka tumepiga 125 subscribers in 3 months. Please, tafadhali, wadau,
Subscribe, subscribe, subscribe,
Aphrodisia, Shazire.
subscribe, subscribe. Subscribe to Kings and Queens manze.
Wazee bana wa subscribe bana manzee.
Ile kitu naweza sema
Hey. Piga hata katao. Eh?
wasee, watu wanabonga, watu wako na podcast wanapiga, kuna interviews zinapigwa mingi, but sometimes una distinct what is being said and what is being discussed.
Discussed.
So Kings and Queens 254, subscribe.
Yeah man.
Subscribe bwana. Wacha tu 120 za weka Finya bwana, share, like bwana.
Pinya hiyo kitu bwana. Ah.
What is the problem?
Angoma timi.
Angoma timi bwana.
Hey.
Huh? Thank you bro. Thank you for having me.
It's been amazing man.
It has been amazing manze.
Ah, nimeshukuru sana.
Ah, shukran sana.
Unajua bwana, yani nasikia fiti bana. Nasikia bie manze.
Huyu mzee ako na roho safi sana wasee.
Nasikia bie sana.
Huyu mzee akikuita kuja uambie watu story yako pia. Amenitafuta kuanzia March.
Hey!
Hey, bro.
And I never give up, by the way.
Bro, ati mbwekze.
I never give up. Mbwegze. By the way, there's this, kuna kitu yenye watu wajuangi. Ati nikianza leo Unajua kuna wasanii wanaonanga ati nimekuwa na wasanii hapo wanasema ati, "Hey Obash, unapatana aje na hawa wasanii? Kwani unapatana aje nao?" Bro, sijaanza kuwatafuta leo buda. Sijaanza kuwatafuta leo. Nimekuwa hapa na Shazi. Sasa nimemtafuta almost 1 month and 2 weeks. Na si ati ni msanii mkubwa. Kenya pia mko na kiburi. But ni status. You get? Pia lazima u respect space ya watu.
Exactly.
So unakuwa patient vile Jimmy amesema, be patient, respect space ya wasee. And don't give up. Na pia mi sita give up. Mi naendelea kupiga hii kitu tena na tena na tena na tena na tena.
Tena na tena na tena. Godha.
Ama namna gani?
Godha tena.
Na godha tena. Yeah, so subscribe to Kings and Queens 254. It's been amazing. And I would like to let you or to leave you with one saying. Mimi nasema tu kitu moja. Maulana ndio mpaji. Hakuna msee ana destiny yako. Ni God.
Exactly. Ni God.
So Maulana ndio mpaji man. Huyu atasema hivi, huyu aseme hivi, huyu aseme nini. But in the end, ni wewe na Mungu wako.
Na Mungu wako.
Ama namna gani?
True.
Cheers.
Adios. Ni wabambe. Si lose hope, life ni hivyo, kila kitu itakuwa sawa. God bless sana. Adios.
Shukran.
Shukran.